Madhambi ya majini ni makubwa na madhambi hatari. Mimi nikikwambia dhambi moja ya majini, wewe utastuka. Januari hapo sasa hivi umri wako sitaki uniambie, lakini huo umri wako uliokuwa nao, ukienda kule, ukirudi huku unakuwa hivyo hivyo. Hata huku hiyo imepita miaka 50 unakuwa hivyo hivyo.
Ah. Yaani hata kama sasa hivi nimetoka hapa labda na miaka 20. Nikaenda nikakaa kule miaka 20. Nikirudi huku duniani nakuwa na miaka 20.
Unakuwa hivyo hivyo.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz na leo ni siku nyingine tena tumepata nafasi ya kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sultan Sheikh Sharif. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu bwana.
Naam, naam.
Karibuni sana bwana.
Asante sana. Ni kipindi kimepita lakini tumerudi tena.
Naam, alhamdulillah.
Na salamu zako kutoka kwa watazamaji wa Manara TV.
Naam, tayyib, tayyib.
Wamesema nikupe hongera kwa kile ambacho unakifanya kwa sababu kinawafungua watu akili.
Alhamdulillah. Ndio.
Unajua kuna kipindi ulikuwa ukizungumzia hizi elimu unaonekana kama kuna namna yani sivyo.
Ndio. Ndio, tayyib.
Lakini nadhani watu wameendelea kufanya tafiti, wameendelea kupata majibu pia kwamba hizi elimu zipo na ili uzipate kuna elimu ambayo pia unabidi uipate ambayo ni ya ndani zaidi.
Naam. Naam, naam. Uipate. Tayyib, tayyib, tayyib. Naam, siri ndani ya siri.
Karibu sana. Naam, naam. Kabla binadamu hajakuwa kiongozi, majini walikuwepo na walikuwa viongozi katika huu ulimwengu.
Naam. Tayyib.
Tunatamani kujua maisha yao yalikuwaje na vitu gani ambavyo viliendelea hapo katikati mpaka binadamu akaja akapewa uongozi, lakini baadaye pia maisha yao huko mbeleni yanaendeleaje mpaka sasa.
Sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam. Umeniuliza swali kubwa. Umeniuliza swali ambalo asilimia kubwa watu wengi huwa linawachanganya hili swali. Kwa nini majini waliondolewa katika mgongo wa ardhi baada ya kuishi kwa kipindi kirefu sana, na maisha yao yalikuwaje kipindi wapo katika mgongo huu wa ardhi, na baada ya kuondoka katika huu mgongo wa ardhi majini wameenda wapi na wanaishi vipi na maisha yao yakoje huko? Tayib, ukisoma Qur'ani, na ndiyo sehemu ambayo imetueleza haya kwamba katika huu ulimwengu majini walikuweko, walikuwa wakiishi, na baada ya hapo wakaondoka. Ufalme au mamlaka ya dunia ilipokuwa katika mikono ya majini, maisha yao yalikuwa ni kama ambavyo yetu sasa hivi yalivyo ya kibinadamu. Walikuwa wanaishi katika hii dunia kama ambavyo sisi tunavyoishi binadamu. Walijenga majumba yao ya thamani katika huu ulimwengu. Walifanya kila aina ya kitu unachokijua wewe. Majini walifanya kila aina ya starehe katika huu mgongo wa ardhi, na starehe ambazo pia hujawahi kuziona majini walishafanya hapa katika huu mgongo wa ardhi. Majini wameishi miaka mingi sana, na kipindi hicho hakukuwa na hesabu ya miaka wala hakukuwa na hesabu ya masiku. Kipindi hicho hakukuwa na hesabu hiyo. Wao walikuwa wakiishi bila ya kuhesabu miaka, bila ya kuhesabu mienzi wala kuhesabu masiku. Wao waligewa uhuru mkubwa sana na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kipindi ambapo majini wameumbwa na wanaishi katika huu mgongo wa ardhi, umauti haukuwepo, kulikuwa hakuna kufa.
Ala.
Walikuwa wakiishi tu wao, walikuwa wakiishi tu, walikuwa wakiishi tu basi. Maisha yao Mwenyezi Mungu aliwabariki mno kiasi mpaka wakajisahau. Na hapo ndo tunakuja kupata asbabu kubwa ya majini kuondoshwa katika huu mgongo wa ardhi. Walikuwa wakiishi maisha ya kifahari mno sana, walikuwa wakifanya mambo mengi sana katika huu mgongo wa ardhi. Majini walikuwa huru. Ilifikia hatua na hapa niseme uhuru, unajua ukizidi Unazalisha mitihani. Kulikuwa na miongozo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kiumbe cha Mwenyezi Mungu kilichoumbwa ila kimeumbwa kije kufanya ibada katika mgongo huu wa ardhi. Kulikuwa na malengo hayo hata kwao wao majini wameumbwa ili waje kufanya ibada. Lakini sasa ibada ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amewawekea majini si kama hivi ambavyo sisi tumewekewa. Walikuwa na utaratibu wao mbali na sisi, kwa sababu kumbuka hizo ni nyilimwengu mbili tofauti. Nyilimwengu ya majini walipokuwa wakiishi na nyilimwengu yetu sisi, ule ulikuwa ni utawala wao. Wao ndio walikuwa mafalme hapa duniani, walikuwa wakiishikilia wao dunia. Kila kiumbe kilikuwa kikiwatizama wao kama kiongozi, kama ambavyo sisi leo binadamu tunatizamwa kama viongozi. Na wao majini ilikuwa ni hivyo hivyo, wanaangaliwa kama viongozi. Wanyama wote walikuwa wakiwaheshimu majini. Na ili uweze kuijua hii dunia vizuri, lazima uweze kuijua elimu ya maisha ya majini katika huu ulimwengu. Wao walikuwa wakiishi vipi? Kwa sababu kumbuka, walikuwa wakiishi katika hii hii dunia. Hapo Manzese unapokaa, hapo Manzese walikuwa wakiishi, Magomeni walikuwa wakiishi, na kipindi chao hakukuwa na majina hayo, kulikuwa na majina yao, kwamba hii Magomeni unayokaa wewe ilikuwa ina jina lake kipindi chao wao. Hii Dar es Salaam ilikuwa inafahamika kwa jina lake kipindi chao wao. Kila sehemu. Mimi nilikuwa nazungumza na jini mmoja, haya ninayosema leo hapa, nilikuwa nazungumza na jini haya, sijayatoa kwenye vitabu mimi haya, nimekaa chini na mja wa Mungu akawa ananieleza haya, akawa ananiambia huu ukanda na Dar es Salaam na kipindi kile maisha yao yalikuwa tofauti. Duniani walikuwa wakiishi hivi, majini walikuwa wakiishi baharini, walikuwa wakiishi ardhini, sawa, walikuwa wakiishi katika miti, walikuwa wakiishi milimani. Kote unakokuona wewe, wao walikuwa wana uwezo wa kuishi. Kwa wao kulikuwa kuna, nitatolea mfano wa maisha yetu, sawa. Kulikuwa kunahesabika kwamba Morogoro kuwa ni mkoa ikiwa kama uko tofauti na sehemu wanayoishi wao wengine. Sijui kama utakuwa umenielewa. Yaani mfano, wanaoishi katika miti wale wana majina yao na ile sehemu ina jina lake, sawa.
Okay.
Na wanaoishi baharini wana majina yao na ile sehemu ina jina lake.
Ina jina lake.
Tofauti yao kubwa ilikuwa iko hapo. Lakini sisi tumejiwekea mipaka kwamba hapa ni Morogoro, huku ni Dar es Salaam, sawa sawa. Hakuna alama ya kujua kwamba sasa niko Morogoro. Na hata tukija katika ukweli wa hakika, Morogoro sio Morogoro. Ukweli wa hakika tukichunguza mkoa wa Morogoro, jina lake la hakika la asili la tangu la tanzo. Nikikuuliza Januari, uniambie kutoka hapa tulipo Magomeni mpaka Kariakoo, kutoka hapa Magomeni mpaka Kariakoo, mpaka wake ulianzishwa na nani? Kabla ya mpaka wake kulikuwaje? Ilikuwa ni moja Magomeni au ilikuwa ni Kariakoo? Na kabla ya huyu aliyepaita hapa ni Magomeni, palikuwa panaitwaje? Kabla ya yule aliyepaita pale ni Kariakoo, palikuwa pakiitwaje? Kabla ya ambaye ameliita ili jiji ni Dar es Salaam, palikuwa pakiitwaje? Kwa ukifuatia hiyo historia, ukifuatia hiyo historia, ukifuatia hiyo historia, utakuja kujua vingi. Huenda usije ukashangaa mpaka Morogoro yote bado Dar es Salaam. Usije ukashangaa hilo. Mpaka Zanzibar, mpaka Tanga yote bado ni Dar es Salaam. Usije ukashangaa hilo. Watu wafuatilie historia ya pwani ya Azania, watakuja kukuta vitu vingi sana. Sio pointi yangu hiyo, tunatoka huko sasa, tunarudi huku. Majini wao tofauti zao zilikuwa ni hizo.
Majini wao tofauti zao zilikuwa ni hizo. Haya ninayoyasema mimi, narudia kusema kwamba nimekaa na wao ndo wananieleza haya wazi wazi. Tofauti zao wao zilikuwa ni hizo. Kuna hawa wanaoishi baharini, wao walikuwa na majina yao wao, na walikuwa wana mambo yao na sheria zao na kanuni zao na maisha yao. Na kuna ambao walikuwa wakiishi ardhini, nchi kavu, wao walikuwa na falme zao, tawala zao, maisha yao, kila kitu chao, na sheria zilikuwa haziingiliani. Na huyu jini anayeeleza hivi, shekhe, ni jini ambaye wa nne kwa jini mwenye umri mkubwa duniani, ni jini wa nne. Yeye ndiye mwenye umri mkubwa zaidi, ameshika nafasi ya nne.
Yani
Huyu ibilisi huyu ibilisi ameshika nafasi ya tatu
kwa umri.
kwa umri. Yuko jini mmoja mkubwa,
Okay.
na huyo huwezi ukaenda ukaongea naye, wanamlinda ajabu. Huyo ni hazina yao. Sijawahi kumuona ila nimeliona jengo lake,
Anaitwa nani?
kwamba anapoishi ni pale. Wallahi jina lake pia silifahamu.
Okay.
Yule amefichwa, wamemficha. Yule ndo ana siri. Ibilisi huyu, ibilisi pia anamtamani huyo, ana siri ya mambo, ana vitu kweli kweli, amefichwa huko. Majini wao wenyewe wanamlinda kwa hali na mali.
Ibilisi kwa hiyo ameshindwa hata kukutana naye.
Sasa tukija katika upande huo, kwa sababu kwanza huyu yeye ni mwema, sio muovu.
Okay.
Ibilisi yeye ni muovu, huyu yeye ni mwema. Imagine jini mwenye umri mdogo ana miaka 500. Kwa akili ya kawaida ana miaka, huyu ni jini mtoto. Kuna siku moja kuna mama alikuwa analia wa kijini. Analia, analia, analia. Kuna mcha Mungu akawa anapita, akamkuta yule mama analia, amemshika mtoto. Ambaye unalia nini? Ambaye analia, nimefiliwa na mwanangu. Umefiliwa na mwanao eh? Amefariki eh. Pole. Na kweli amefariki mdogo. Ambia mwanangu tangu hapa ni mzee ndo kwanza na miaka 2000. Yule mama au miaka 2000, ambia eh. Yule bwana akairudisha ile katika maisha ya kibinadamu. Kaona hawa ni viumbe gani? Hebu niambie, Mwenyezi Mungu amewabariki kiasi gani? Hizi hesabu za miaka za miezi ni kwetu sisi binadamu. Wao hawaishi katika ulimwengu wa hesabu hizi, wana hesabu zao tofauti. Na hata ukienda katika falme zao, na wewe maisha yako yanakuwa tofauti. Januari hapo sasa hivi umri wako sitaki uniambie, lakini huo umri wako uliokuwa nao, ukienda kule, ukirudi huku unakuwa hivyo hivyo. Hata huku hiyo imepita miaka 50 unakuwa hivyo hivyo.
Ah. Yaani hata kama sasa hivi nimetoka hapa labda na miaka 20, nikaenda nikakaa kule miaka 20, nikirudi huku duniani nakuwa na miaka 20.
Unakuwa hivyo hivyo.
Nini siri hapo?
Sasa ni ulimwengu hizi mbili tofauti, na ndio maana sio kila mtu ana uwezo kwenda kule. Kule lazima kuna vitu uwe navyo, kuna uwezo uwe nao ndio uende kule. Asilimia kubwa watu wanashirikiana nao, kwamba mtu amebahatika amejuana na jini, sio kule. Na kuna baadhi ya falme, mfano kuna falme ya milimani. Falme ya milimani ni falme ya majini makorofi. Kule kuna majini mengi sana na yanakoo nyingi mno. Mimi haya mambo nayasema kwa sababu nyingi sana, nyingi mno. Watu haya mambo hawayajui. Nasema kwa kinywa kipana, hawayajui, wanayafikiria na wanayaunda kwa fikra. Nimechunguza hilo mimi. Kuna sharifu mmoja nilimsikia anasema wa Mamburui kwamba kuna watu wanaibuka wanasema mambo ambayo hawayajui. Ya, we hiyo ni hatari sana hiyo.
Mtu kusema kitu ambacho hakijui, hajui anasema nini, ni hatari kubwa. Elimu za majini watu shekhe hawazijui, na watu wanatumia upenyo huu kuwadanganya watu, kwa sababu si mambo yaliyofichika. Kwa mtu akitengeneza la kwake akija nalo wewe utakubali, itakuwa ni rahisi wewe kufanya nini, lakini sio hakika. Nitakutolea mfano mdogo sana. Majina au koo, majina ya majini yanayojulikanika hapa duniani hayazidi 7 au kwa Tanzania hii, majina yale yale. Lakini je, majini kweli wako hao tu? Subiani, Makata, Mariamu, Mahaba, ndo hayo tu.
Mariamu.
Sasa una jini Mahaba wewe, yule ana jini Mahaba, huyu ana. Sasa huyo Mahaba jamani, vipi?
Alafu mbona yote wa kike tu?
Wote wa kike. Umeelewa? Sijui Ummu Subiani, sijui nani, sijui nani, majina ni hayo tu. Ni kweli majini wana majina hayo tu. Zile ni koo na ni tabia. Ni unajua kule, yani elimu yake ni kubwa. Twende hivyo hivyo. Kule koo fulani wana tabia na silka fulani. Kuna koo fulani wana tabia na silka fulani. Kuna koo fulani wana tabia na silka fulani. Mfano, katika upande wa jini mahaba, kuna majini mahaba ambao wao wapo katika koo hiyo, ila ni wacha Mungu, ila koo yao ni mahaba, ni watu wanaopenda, ni viumbe wanaopenda, ni majini wenye tabia ya kupenda. Hiyo ni tabia yao, kwamba hawa kazi yao ni kupenda. Na pia kuna madaraja. Koo za jini mahaba zipo 31 kule. Kuna koo jini mahaba Muniru, kuna koo jini mahaba Shatwiru, kuna koo jini mahaba Jaluti, kuna koo jini mahaba kina Sofwani. Hao ni warefu kina Sofwani, lakini ni jini mahaba hao. Ni asili yao wao ni kupenda. Yaani wao ni wanapenda kweli kweli hao. Umeelewa vizuri? Sasa mfano mtu unaenda na kuambia nina jini mahaba. Una jini mahaba gani? Ana jina lake huyo. Kwa sababu pia koo zimetofautiana. Na kila koo ina tabia yake na mambo yake. Jaluti na Sofwani ni tofauti kwa tabia zao, nguvu zao na maisha yao. Mtu aliyedhurika na jini mahaba koo ya Jaluti, kuna namna ya kumsaidia, sio dawa. Shekhe, utamgea kila aina ya dawa, utamgea kila aina ya dawa. Na huyo jini mahaba Jaluti akai katika mwili, huyo anakaa hapa mgongoni. We muda wote unajihisi kama hapa nyuma kuna mtu amekaa. Muda wote ukitembea unajihisi kama kuna kitu kimekaa hapa nyuma. Huyo yeye kazi yake anakupulizia upepo. Pu. We. Kama ilikuwa inabidi upate milioni 500, shehe itakavyopiga chenga hiyo, utajiuliza yele imeenda wapi? Kuna koo ya jini mahaba ambao wao kazi yao ni kuwashusha watu katika ibada tu. Yaani wewe kila ukithubutu kufanya ibada, ukianza kukaribia makamati fulani, anakuja na kushika mkono na kuvuta chini. Unajikuta tu tayari ushakubali kwamba mimi sintozini, sintoiba, sintofanya hivi. Anakuja shekhe, unajikuta unaenda unazini, haki ya Mungu unazini. Unajikuta mpaka mimi nakuaje nimezini? Kwa nini nafanya hivi? Na hawa majini wa daraja wao huwa wanapenda kumfanya mtu afanye maasi ya peke yake, ya siri. Na sasa hivi amekithiri kweli kweli. Mtu anajifanyia yeye mwenyewe maasi ya siri, anapenda kufanya maasi ya kujificha ficha. Hiyo pia ni koo ya jini mahaba, na wana namna zao ya kutoka. Na asilimia kubwa nasema kuna mashehe wengi wana huyu jini. Nakwambia wako wengi, kuna watu wengi wana huyu jini, wengi.
Ni jini gani? Umesema jini gani?
Ni jini mahaba wa daraja, anaitwa hivyo hivyo, jini mahaba wa daraja.
Ah.
Shekhe, wewe si una ibada zako unafanya, lakini kuna sehemu tu huyu anakupiga unafanya dhambi. Kuna sehemu tu anakupiga unafanya, kuna sehemu anakukamata tena Fanya dhambi ambayo mtu akisikia anashika kichwa. Hii, huyu dhambi hii. Hii nakupasiri, nakwambia kuna wengi ambao hapa mjini wanafahamika ni wacha Mungu, lakini kuna watu wanajua mambo yao. Mtu kimtaja fulani anabaki haya, lakini anajua ni mtu wa aina gani. Lakini pia kuna vijana ambao wanachipukia kwenye ibada. Huyu jini akishaona akuachi. Kwa sababu mwanadamu anapofanya ibada, anapoanza kupanda daraja, Mwenyezi Mungu anapotangaza kuwaambia malaika, jamani, kuna mja wangu fulani nampenda, kampelekeeni habari, napelekeeni habari ulimwenguni, kuna mja wangu fulani ananiabudu, nimempenda. Yaani Mungu akishakupenda, zile habari zikishakuja kutawanywa ulimwenguni, majini na wao wanajua zile habari, kwa sababu zile habari zinashuka kwa viumbe wako hapa wanadamu, wanajua zile habari. Kuna mtu kashapendwa na Mungu. Habari zile zikishakuja Januari, wale wakishasikia vile wanakutafuta. Wakishakuona ni huyu hapa. Sasa wivu. Kwa nini upendo na Mungu? Kinachokufanya upendo na Mungu kitu gani? Kitu fulani. Wanakutia uzito. Kama we shekhe ulikuwa unaswali swala utaiacha mara moja. Mtu unafanya ibada leo unaacha, kesho unaacha, unakaa wiki unafanya, unakaa hivi unafanya. Ibada zako ndo zinakuwa hivyo za mashaka mashaka. Ni jini mahaba pia hawa. Sasa hebu niambie, kwa namna hii watu watapona? Na ndio maana mimi napokea kesi nyingi, napigiwa simu kutoka Ufaransa, sijui wapi, Belgiji, sijui wapi. Tumetibiwa kila aina ya madawa, hatuponi. Mimi nakwambia kuna majini wengine sio dawa, wanatakiwa wafuatwe. Mtu uende ukaongee naye, sio katika mwili, umfuate huko. Bwana wewe vipi kule? Akae chini akueleze. Sasa akishakueleza wewe ndo unaenda sasa unafanya anayoyataka, anamwachia huyu mtu. Wengine mpaka wafuate wakubwa zao. Sheikh, kuna majini wana uchawi, wana pini mbaya, na bora mwanadamu akuroge kuliko kurogwa na jini, utateseka. Ndio maana pia kuna shekhe nilimsikia akisema, na ni hakika maisha ya sasa hivi bila ya ushirikiano na jini shekhe, hey, ni magumu. Yaani fanya utakavyofanya, lazima uwe na rafiki na huyu na viumbe, hata huyu. Na kama hauna urafiki naye, basi kuwa na urafiki na mwenye urafiki wa hao viumbe. Tupo katika dunia chafu, ina kila aina ya uchafu, ina kila aina ya kasi ya dhulma. Kuna watu Januari wana hela chafu nyingi, wana majina makubwa, wana nguvu serikalini, wanamiliki masilaha, anaweza akakudhulumu kwa lolote na usifanye chochote. Lakini ukiwa na hawa
Okay.
unaonaje hapo? Wewe si unanidhulumu? Fresh. Sawa, mimi wala sikunani, sipate shida na wewe. Kuna siku moja nimeweka hela katika gari yangu.
Naam.
Nimeweka hela kwenye gari yangu, nikatoka, nikaenda zangu ndani kulala. Mimi nyumbani kwangu kote mimi sifungagi mageti. Chaga mageti tu wazi, kama inarudishiwa basi. Na alhamdulillah vijana wanajua, watu wa Iringa wanajua, pale kwa Sultani wanaelewa, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Pale kwa yule bwana nimeacha, nikafunga mlango, sikuloki, nikaenda zangu kulala. Mimi huwa silalagi usiku, lakini nimeenda tu nasema kulala hivyo hivyo. Nimekaa nafanya mambo yangu, nikatoka. Asubuhi nakuja na amka, nafungua mlango kuangalia fedha sizioni.
Ilikuwa kama kiasi gani?
Ni kiasi kidogo tu cha fedha. Fedha sizioni shekhe. Angalia umuhimu hawa. Sasa hizi fedha zimeenda wapi? Hizi fedha zimeenda wapi? Nikasema sawa. Siku ya kwanza ola.
Siku ya pili ola. Siku ya tatu nikamwomba Mungu akanionyesha aliyeiba. Nikasamehe, nikamwacha. Siku hiyo natoka nyumbani naenda zangu ofisini, mmoja katika marafiki zangu akawa ameumia. Ambia siwezi mimi nikakubali, kama umesamehe ni wewe sio mimi. Kama umesamehe sio mimi.
Ni wewe. Okay.
Nitakuletea hapa yeye na wazazi wake, watakuja hapa kulia. Nikamwambia kazi gani? Chukua hela ndogo muache. Akanambia hapana, kama umesamehe ni wewe sio mimi. Sheikh aliwaleta, alifunga mkojo familia nzima. Baba haja kojoi, mama akojo. Walikuja pale wakaleta fedha hizi hapa. Basi kunipa mimi kupokea na haja zimefunguka. Majini walikuwa wana ibada zao ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Majini walikuwa na ibada zao ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Walikuwa na miongozo, sheria na hukumu ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Kitu ambacho wao walichokifanya, walitoka katika ile miongozo, na Mwenyezi Mungu kwa upande wao hakuwagea mitume, hakuwapa mitume. Lile suala Mwenyezi Mungu aliliacha kwa muda mrefu sana. Lakini majini wana ushirikiano na malaika tofauti na sisi. Kama nilivyosema, uwezo wa mwanadamu lazima autafute, ila jini automatically anaweza kuongea na malaika. Malaika walikuwa wakiwasihi, kwa nini mnafanya hivi? Nyinyi mmegewa miongozo mfanye hivi, kwa nini mnakosea mnafanya hivi? Baadhi yao walikuwa wakifuata miongozo ambayo wanagewa na zile siha ambazo wanagewa na malaika walikuwa wakizifuata. Dhulma ilikuwa kubwa sana, maasi yalikuwa makubwa, wasi ulikuwa ni mkubwa mno, machafu yalipamba moto. Madhambi ya majini ni makubwa na madhambi hatari, ni madhambi hatari. Hivi unajua kwamba jini akishiriki tendo la ndoa na binadamu ambaye hakumuoa haihukumiwi kuwa ni zinaa?
Oh.
Haihukumiwi kuwa ni zinaa
Kwa nini?
kwa sababu yule ni jini,
Okay.
sio zinaa. Zinaa mpaka awe binadamu,
Kwa binadamu.
ule ni uchafu unaofanyika pale, ni dhambi, lakini sio dhambi ya zinaa. Majini wana dhambi zao tofauti na binadamu. Mimi nikikwambia dhambi moja ya majini, utastuka. Majini wana madhambi yao tofauti na madhambi yetu sisi binadamu. Mimi kule nimekaa kwa muda mrefu sana, nimeona kule. Mimi nilienda katika ufalme wa bahari, na huwaga nasema naenda sana, na haya mambo sasa hivi hakuna haja ya kuyaficha, ni kusema wazi itakavyokuwa watu watakavyoyapokea, lakini itafikia hatua watu watayakubali na watayafuata, watayakimbilia. Dunia inapokwenda wala si mbali, ni karibu sana. Watu watatafuta msaada wa hawa viumbe, kwa sababu upo na Mungu ameumba, Mungu ameweka hivyo. Unavyofikiri msaada wa Mungu uko wapi? Kwamba Mungu atoe mkono kule mbinguni akugee wewe 10,000 ukale? Atakuletea mtu Januari atakugea 10,000, au atakuajiri upate kula. Msaada wa Mungu upo katika waja wake. Kuna vitu lazima uwe na ushirikiano na malaika ndo usaidike. Kama masala ya ibada, watakiwa ufanye ibada kiasi ifikie hatua sasa malaika wakugee maagizo, fanya hivi, fanya, kwa sababu wao wamebobea huko. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, wanafanya kile walichoamrishwa na Mungu na hawafanyi kile ambacho Mwenyezi Mungu amewakataza. Kazi ya malaika.
Kwa ukiiva katika ibada sana, unakuwa unapata mwongozo wa malaika. Kuna watu wanakutana na malaika Jibril uso kwa macho, kama nilivyokaa mimi na wewe. Sio mitume tu, watu wanakutana naye na wanadiskasi tufanye vipi. Kuna watu wanakutana na malaika Israeli. Bwana, mimi kesho naenda mtaa fulani, kuna mtu nakumchukulia roho. Bwana, sawa. Mtu anakuwa anajua kesho kuna mtu atakufa. Wapo humu duniani sasa hivi, wapo, sio kwamba wamekufa.
Na kuna watu ni marafiki kabisa na
Nakwambiaje? Na hapa niseme ilmu za mambo ya kesho, mambo ya nini, wanasema mambo ya ghaib. Ghaibu imegawanyika. Kuna ghaib ambayo ni alimul ghaib wa shahada. Kuna ghaib inayoonekanika na kuna ghaib isiyoonekanika. Ghaib isiyoonekanika ni ya Mungu ambayo hata malaika hawaijui, ipo. Na kuna ghaib inayoonekanika, ila uifuate. Nitakutolea mfano. Mfano kama akili. Akili. Si unajua mwanadamu ana akili? Wewe ushawahi kuiona akili?
Hapana.
Unajua akili inafananaje? Unajua?
Utaalamu hapo.
Lakini si ipo ghaib.
Ipo.
Vitamin si vipo? Ushawahi kuviona kwa macho? Lakini mpaka utumie vitu vikuwezeshe uione. Roho ipo, lakini ushawahi kuiona? Sio wakati sasa hivi wa kukataa mambo, ni wakati wa kufanya research. Tupo katika muda wa kufanya bahth, uchunguzi. Hela haina mwisho. Wallahi nakwambia, Januari utapata fedha na utaona bado kuna kitu una miss katika mwili wako na katika maisha yako. Kuna matajiri wakubwa mimi wananiita, Mbe Sharifu, sisi tuna hili, tuna hili, tuna hili. Sasa mimi nikimwangalia namna alivyopiga hatua kifedha, mimi hata theluthi yake siifiki, lakini ananihitaji mimi. Hiyo inakufunza nini? Kuna vitu ni muhimu kweli kweli kuliko fedha. Nakwambia Januari, kuna vitu ni muhimu kuliko fedha, na ukivitaka lazima utoke kwenye mfumo wa fedha, lazima utoke kabisa. Sasa hivi watu hivi vitu wanavifanya na wanavitaka kwa ajili ya fedha. Mfano kile kitabu, mimi kuna mtu akashaniambia nakugea bilioni 5, nataka kile kitabu,
Bilioni 5.
na amekuja Iringa, nimempa, amekishuhudia. Baada ya kuona mambo yake ananiambia nakupa bilioni 5, nakitaka kitabu. Nikamwambia hata ungekuja na bilioni 500 sikupi, sikupi. Sio masala ya kifedha haya wewe. Mimi makaratasi yako atanisaidia nini? Mimi naenda huko kwenye falme za majini. Wajua nyumba za majini zilivyo? Ni dhahabu tupu. Ni dhahabu tupu.
Hamna mambo ya mchanga huko.
Kule ni dhahabu tupu, dhahabu, almasi, lulu. Dhahabu, almasi. Vitu wanavyotumia kuuza, kununua ni jauhar na lulu na jauhar. Kwa hivi vitu vina thamani kubwa, watu wanatakiwa vifuate, wavitafute, vipo. Tuache kulala, tuamke, muda umefika. Muda hautoshi, watu wanakufa, wenye mambo wanaondoka. Tuache kulala. Akili zote zimeelekea kwenye pesa tu, kwenye pesa tu. Namna gani? Dunia inaenda Januari, inakimbia. Wenzetu kila siku wanabuni vitu huko. Mnavyofikiri ni akili za kibinadamu tu zile. Kurusha ndege hewani, subutu yako we.
Kuna vitu vya siri sana.
Kuna vitu vipo ndani watu, hivyo vitu. Unajua sisi tumetengenezewa mifumo Sheikh. Yaani sisi tumefanywa tuishi katika huduma. Sisi tumetengenezewa mifumo tuishi katika huduma.
Yaani tunaletewa sisi tunafanya. Kazi yetu sisi ni kutumia. Wao wanatengeneza magari, sisi tunanunua. Wewe akili yako itataka utafute pesa ununue
Gari
ili maisha yako yawe marahisi, mazuri.
hivyo unavyotaka wewe.
Utatafuta pesa ili utengeneze gorofa kubwa zuri. Turudi, wao wanafanya hivyo. Wao focus yao kununua gari, wao mafocus yao kutengeneza magorofa. Kila siku, kila siku huyu anabuni hili, yule anabuni lile, huyu anabuni hili, yule anabuni lile.
Simu zinatoka mpya, uwezo wa juu,
Uwezo wa juu. Mniambie hivyo vitu kila siku. Sisi tumekalia Snapchat tu. Hatuna la zaidi.
au ile ya kutengeneza madaraja yale unakuta kwenye mto mkubwa au kwenye bahari, kwa mfano ile inatengeneza Kigamboni pale au Tanzanite, jinsi walivyotengeneza.
Ukiangalia wale wametoka China wale, si ndio? Ni watu wametoka wapi wale?
China hiyo.
Wametoka wapi?
China.
Wametoka wapi shekhe?
China.
Wametoka China. Hakuna Mchina alomchukua Mtanzania akaenda kule akatengeneza kitu. Kwa nini? Na watu wenye elimu hizo pa huku. Mimi nikikwambia kwamba China wanasaidiwa na viumbe aina moja tu, aina fulani, utanielewa? Marekani kuna viumbe aina fulani tu ndo anaisaidia ile nchi. Aina fulani tu, aina moja tu. Tena ni mchanganyiko wa majini na viumbe hao ambao wao wanaishi angani tu. Wao ndo wanawasaidia wale. Sisi tumelala burudani,
Basi ndio maana wanaendaga sana hata kwenye maanga huko. Mara sio chombo fulani kinaenda kinarudi.
wale ndo wanawagea fikra, huku ni hivi, huku ni hivi, huku ni hivi. Na ilivyo, nakupa siri, jini yoyote huwa anapenda awe chini ya binadamu, sio awe juu ya binadamu. Kwa hata wale wanawafanyia wa Marekani wakiamini kwamba sisi hawa ni viongozi wetu, kuna vitu watatusaidia katika maisha yetu. Mimi nitakutolea mfano hii pete yangu hii. Umeiona hii pete hii? Hii pete ina mambo mengi sana Sheikh.
Okay.
Hii pete ina mambo mengi kweli kweli. Imejazwa vitu vingi kweli kweli humu. Vingi kweli kweli. Vingi kweli kweli. Lakini hivyo vitu sijavijaza, vimejazwa na hao. Hiki ni cha hivi, hiki ni cha hivi, hiki ni cha hivi. Mi kumtibu mtu sihitaji midawa minini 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 minini. Kuna mama mmoja alipataga stroke. Nilimvalisha ipete nikaivua akapona hapo hapo. Sasa sio muda kwamba Sharifu na mimi nataka. Ni muda wa kuvitafuta viko wapi? Ni ilmu. Watu wasikae mbali na Manara TV. Mengi makubwa mazuri yanakuja.
Okay.
Kule katika upande wa majini, wale hawakuwa na mitume. Malaika ndo walikuwa wanawagea ushirikiano. Malaika ndo walikuwa wakiwapa ushirikiano. Sasa ni akili zao. Wengine walifuata, wengine wakakaidi, wengine walikubali kufuata, wengine wakakaidi. Na ndiyo maana lilipotoka agizo huko walifukuzwa. Tafuteni mpakukaa, so duniani, tokeni.
Haijalishi ulikuwa mwema ulikuwa mwovu.
Na uwe chochote utakapokuwa wewe, na ufalme tunawanyang'anya. Shekhe, ufalme ukinyang'anywa, binadamu ukinyang'anywa ufalme, yani wewe mniambie umenyang'anywa ufalme, nakuaje hapo? Hakuna hata huyu anayekuheshimu. Wale baada ya kunyang'anywa ule ufalme wakawa madhalili, hata panya hawaheshimu. Kuna kitu kipo unaposikia ufalme, uongozi, kuna kitu Mungu anakupa. Sasa wale walikuwa nacho naturally, sisi kimefichwa. Na ndio maana mwanadamu wakati mwingine anapopata maudhi, mazila makubwa, inafikia tu akishachoka ndio ile hali inamjia.
Kwamba itakavyokuwa nione
Liwalo na liwe.
liwalo na liwe. Shafikia tu umetishwa huku, umetishwa huku, umetishwa huku. Tokeza nikuone. Sasa yule ndio wewe yule. Unajua kuona hiyo?
Okay.
Mtu sijui ameshikiwa bastola, amefanyiwa hivi, amefanyiwa. Afikia tu nifanye unavyotaka kunifanya. Yule ndio binadamu. Sasa yule ndio uongozi ule. Amekuja simba hapo kiangalia na huyu simba atadhuru watu huyu. Unajitoa wewe mwenyewe na unamuua. Yule ndio wewe. Sasa ile ni kitu ambacho majini hawana. Jini ukimfanyia we nduki.
Okay.
Yaani nduki. Wao wana uwezo sasa hivi, lakini nguvu anayo binadamu shekhe. Jini hawezi kumuua mtu na kupa siri. Jini anamsababisha mtu apate kifo. Ila binadamu anaua jini. Nakupa hiyo siri.
Okay.
Au hakuna, haijawahi kutokea mtu akakabwa na jini mpaka kafa. Atakugea tabu tu usiku basi. Lakini atakusababishia tukio litakalokufanya wewe ufe. Majini wao ufalme wao ni mkubwa sana. Mimi nikiyazungumzia hivi watu wanaweza wakaona ni mambo ya kawaida, lakini pia angalia na anayezungumza ni nani. Wewe unaweza ukayaona ni madogo. Ukikaa na mtoto wa Mama Samia akimuelezea mama yake, anamuelezea kawaida. Yaani yeye ukikaa ukiongea na mtoto wa Mama Samia anapomuongelea, mama bwana. Mama anapenda sana matani. Ila we huyu anamzungumzia rais, lakini huyu angalia yule yukoje na rais.
Okay.
Ni mtu na mwanae, sio? Sasa wewe nenda kayatafuta hayo matani kwa mama kama utayapata. Mpaka kumfika wewe yule ngumu. Ni rais yule, unazungumzia nchi pale.
Okay.
Kwa watu wasiachukulie mambo mengine ni marahisi. Waangalie na anayesema ni nani. Kwa mimi kwa upande wangu, kwa sababu wale mimi nina wanafunzi kule hasa, nawafundisha vitu vingi. Wapo kule wanafunzi wa kijini, nina marafiki kule, wapo wa kijini, wapo kule.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri eh? Ni vitu vidogo hivyo ambavyo hata wewe, wako vijana wengi, watu wengi ambao mimi kipindi cha mwanzo mimi sikuwa na khiana. Mtu akija na haya, lakini naona watu wanakimbilia kwenye pesa. Sasa hivi mpaka uende kule lazima nafsi yako kwanza niangalie. Una nafsi gani? Sio tunakupa tu mamlaka. Ukoje? Na bwana mmoja akachukuliwa mke wake akamfuata kijana wangu, wakafanya mambo yao. Mbia hapana. Umeendeshwa na mapenzi wewe. Rafiki yangu kwa kuwa amechukuliwa mke wake umeenda kufanya. Haitakiwi hivyo. Kwa ni vitu ambavyo hivyo vinatakiwa kuangalika sana.
Okay.
Nikizungumzia kwamba haya mambo yanahitaji muda mrefu, namaanisha kama hivi. Tumeyazungumza mengi, lakini katika mada kule yenyewe husika hatujamaliza. Kwa hivyo kwa uchache ni hayo.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, bila shaka kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Pointi kubwa tulikuwa tunatamani kuyafahamu yale maisha ya viumbe majini mwanzoni wakati wanaishi ilikuwaje kabla binadamu hawajapewa nguvu na kuwa wamiliki wa hii dunia. Lakini kuna vitu pia ambavyo wao wanavyo na jinsi ambavyo maisha yao kwa sasa Yanaenda. Ni machache ambayo ameelezea, lakini ni mengi sana kwa ukubwa na kile ambacho wewe utakuwa unajifunza. Lakini kwa kuambia tu ni kwamba tutaendelea kurudi. Mimi binafsi nimejifunza kitu, bila shaka hata wewe utakuwa umejifunza kitu. So endelea kufuatilia Manara TV kwa vitu vingi pamoja na elimu tofauti tofauti kuhusiana na viumbe kama hawa majini, lakini kila kitu ambacho natamani kukijua basi sisi tutakuwa tunakuletea hapa na kuona jinsi gani kinakufikia. Manara TV ndio sehemu ambayo unaweza kupata kila kitu: michezo, burudani, siasa na maisha hata ya kijamii. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa anafanya kinaonekana poa sana muda wote huu. See you until next time.